Kijana mmoja alipita sehemu akawakuta tembo wawili wamesimama eneo moja pasipo kuhama lile eneo kwa muda mrefu sana. Akajiuliza, kwa nini hawa tembo wamesimama kwa muda mrefu hapa na hawawezi kuondoka? Akashangaa. Katika kushangaa akatamani kujua sababu. Ikabidi awe na ujasiri wa kusogea kwenye ile eneo ili aweze kujua sababu ni nini inayosababisha hawa tembo wasihame kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Kwa mbali kidogo kwenye miguu akaona kuna vijikamba vidogo vidogo ambavyo wamefungwa kwenye miguu, lakini akashangaa, mbona hivi ni vijikamba vidogo vidogo ambavyo wangeweza kuvuta na wakaondoka? Akahisi labda inawezekana vile vijikamba vidogo vidogo vimefungwa labda kwenye mti ama vimefungwa kwenye jiwe ambalo linaweza likasababisha washindwe kuvuta na kumuvu na kwenda sehemu nyingine. Kwa mbali kidogo akamwona kijana mmoja, ikabidi amuite, akamuuliza, hawa tembo mbona wamesimama sana hapa kwa muda mrefu na hawawezi kumuvu kwenda sehemu nyingine, na sioni sababu, kwa sababu naona wamefungwa vijikamba vidogo vidogo ambavyo wangeweza kuvivuta na kuondoka, na hakuna sehemu yoyote ambapo naona wamefungwa. Yule kijana akamwambia, hawa tembo wakiwa wadogo walikuwa wanafungwa vijikamba vidogo vidogo, na vile vijikamba vilikuwa vinaashiria wasizurure kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu katika makuzi yao walikuwa wanazoezwa kufungwa vile vijikamba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiwafunga kamba kwenye miguu yao wanahisi kwamba hawawezi wakaondoka kwenye lile eneo, kwa sababu akili yao ishajitengeneza hivyo, wameshajicondition katika mazingira hayo. Wasingekuwa wamezoea hiyo hali, wangeweza tu wakaondoka. Na watu wengi wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu wamefungwa vijikamba vidogo vidogo ambavyo havina msingi wowote kwenye maisha yao. Na inawezekana hata wewe umefungwa vijikamba vidogo vidogo, ndio maana hutimizi malengo yako. Inawezekana umefungwa vijikamba vidogo vidogo kwamba huwezi kutimiza ndoto zako kwa sababu kwenye ukoo wenu hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kutimiza ndoto kama ulizonazo wewe. Na inawezekana umefungwa vijikamba vidogo vidogo kwamba huwezi kutimiza hizo ndoto ulizonazo kwa sababu ya kiwango chako kidogo cha elimu ulichonacho. Na inawezekana umefungwa vijikamba vidogo vidogo kwamba huwezi kutimiza ndoto zako kwa sababu hujaenda kwa waganga wa kienyeji. Na inawezekana umefungwa vijikamba vidogo vidogo kwamba huwezi kutimiza ndoto zako kwa sababu hujajiunga Freemason. Na inawezekana umefungwa vijikamba vidogo vidogo kwamba huwezi kutimiza ndoto zako kwa sababu huna ndugu, jamaa ama rafiki ambaye anaweza kukushika mkono ili uweze kusonga katika maisha yako. Nataka nikueleze jambo moja siku ya leo. Chochote unachokipanga na unachokiamini kinawezekana katika Mungu asiyeshindwa. Jiamini, sikiliza sauti ya Mungu, songa mbele. And the top is for you. Thank you.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.